Baadaye tuwe tunamalizana katika nafasi hiyo. Asubuhi ya namna hii tunakuomba simama kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Tembea kwenye majukwaa na uweze kuchukua nafasi ya kuweza kutufuatilia. Sasa, mbinu tatu unazotakiwa kutumia ili kuwashawishi ama kuwasilisha hoja zako kwa ushawishi mkubwa. Kitu cha kwanza, msikilizaji, fungua mazungumzo yako kuamsha hisia, akili za wanaokusikiliza. Kitu cha pili, jenga kuaminika, build your credibility, ndio kitu cha muhimu sana. Namba 3 ni onyesha hisia, onyesha inaguza sana, display passion and emotion. Wakati ambapo kitu kinaguza, wache kikaguze. Wakati ambapo kinahitaji kueleza kwa kukemea, basi kemea. Sio kwamba unakemea na unacheka. Katika siku ya leo basi, wacha nikazungumzie mbinu ya tatu kwamba onyesha hisia, onyesha inaguza sana. Display passion and emotion. Siku zote kumbuka kuwa watu hawawezi kuguswa na kile ambacho wewe hakija kugusa. Hakuna wakati ambapo mtu ataguswa na kitu ambacho hakija kugusa. Iwapo mimi leo hii nacheza mziki hapa, ukinifurahisha basi najua utakufurahisha pia na wewe. Ndio maana naucheza. Sio nacheza kwa sababu naucheza tu. Ni kwa sababu unanivutia. Ya, nimeusikiliza message iko ndani. Ndio maana nakupatia fursa hiyo. Unaongea, unapoongea ni muhimu sana kuonyesha hisia zako na namna unavyoguswa na jambo hilo. Siku nyingine nitakuja hapa nikueleze kwamba ukimwona mtu anaangalia chini alafu anavuta kumbukumbu, hakika anazungumza ukweli. Hiyo itakuwa topic ya siku zingine. Ukimwona mtu anafunga macho alafu alikuwa anaelezea kitu, anafunga macho alafu anaangalia chini, anavuta kumbukumbu. Unapoongea ni muhimu sana kuonyesha hisia zako na namna unavyoguswa na jambo hilo. Watu hawapendi kukuona unaongelea tu jambo lao, bali wanataka waone wewe linakuguza pia. Ukisema umaskini ni mbaya, onyesha umaskini ni mbaya vipi na vile unavyoweza kuathiri mtu. Usiseme tu umaskini, unajua umaskini mbaya alafu unacheka tu, hey, unajua umaskini ni mbaya. Onyesha vile umaskini unaweza kumkula mtu kama vile funza anavyokula mguu wa mtu. Unaweza kumrarua mtu viganja vyake. Umaskini ni mbaya, na umaskini huwa haujileti kwa kulala sana. Unaonyesha uzembe uzembe, unatulia, watu wanakimbia na maisha, wewe unatulia. Mfano, unapoelezea shida ya maji, hata kama unapoishi sasa kuna maji, unaweza kuelezea shida wanaopitia kijijini kwenu. Wanatembea mwendo mrefu sana, wanachoka kutafuta maji, na maji ni uhai. Au shida ambayo ukiwa na hoja nzuri ila isiyoambatana na hisia zako, itakupunguzia ushawishi wako. Itakupunguzia ushawishi wako. Ningependa sana unapoandika hoja, unapokuwa mtu ambaye unatembea na kutafuta hapa na pale, ya, na ukapata jukwaa la kuweza kuzungumza siku moja, onyesha hisia. Onyesha kile kitu ambacho kinakukera kwenye society ambayo unaishi ndani. Waonyeshe watu kwamba kuna vitu ambavyo wasipovifanya vizuri, yeah, mambo yataenda vizuri. Anza kwa kufungua mazungumzo yako, kuamsha hisia, akili za wanaokusikiliza. Jenga kuaminika. Na kitu cha tatu, onyesha hisia. Na hiyo ndio bao la asubuhi.